Takribani siku 169 zimemtosha nyota wa kimataifa wa klabu ya Yanga ambaye alijiunga na timu hiyo akiwa MVP kutoka Ivory Coast, lakini ndani ya Yanga mambo yake yameenda ndivyo sivyo, na wakaona kuachana naye au kumtoa kwanza akajifunze na kujiboresha zaidi. Atakapokuwa vizuri, basi anaweza kurejea tena ndani ya klabu ya Yanga. Je, ni mchezaji gani huyu ambaye alijiunga na Yanga akiwa MVP na hivi sasa ameondolewa kwa mkopo kwenda huko kujinoa zaidi? Tunazo taarifa zote hapa Data Sports, tumeweza kuzikusanya. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Tutakupitisha je, ni kipi ambacho kimepelekea jambo hilo kufanyika ndani ya Yanga. Lakini nina habari njema ya kukujuza kutoka Jaba Air Solution, mabingwa hawa wa kusafirisha bidhaa kutoka Guangzhou China mpaka nchini Tanzania. Kuna mizigo ambayo watu walikuwa tayari wamekwisha oda kutoka Guangzhou China na itawasili siku ya hapo kesho, kwa maana kule mizigo imeondoka tarehe 26 na tarehe 28 kesho Jumatano mizigo itawasili hapa jijini Dar es Salaam kwenye ardhi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Langu jina ni Alois Sagala, kama nilivyosema hapo awali, niko na Hassan Sadam, tuko na taarifa kamili ambayo tunaenda kukujuza kwa undani zaidi. Je, ni mchezaji gani huyo? Kipi kimemkuta ndani ya Yanga na ameelekea wapi? Taarifa zote tuko nazo. Hassan Sadam, ni Jumanne, siku njema kabisa.
Naam.
Wanasaikolojia wanasema Jumatatu huwa ni siku ngumu sana kazini, lakini pia Ijumaa ni siku ngumu sana kazini.
Kazini.
Wewe unahisi ni kwa nini hizo siku mbili zinakuwa siku ngumu sana?
Unajua ni uhalisia, miongoni mwa siku nazichukia kwa kweli, kwa upande wangu mimi huwa ni siku ya Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu huwa imekaaga yani huwa imekaa ki professional zaidi. Yani vitu vyake vingi huwa vimenyoka sana.
Yes.
Kwanza siku ndo siku bosi anawahi kazini. Yani kama mfanyakazi umezoea kuchelewa, siku ya Jumatatu bosi huwa anawahi. Kwa hiyo ni siku ya Jumatatu kama ni kurejesha kile ulichokifanya ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo Jumatatu wakinafanyia
Yani ile energy ambayo umeitunza weekend unakuja kuanza kuitumia Jumatatu.
yes. Alafu wanafanya follow up ya wiki iliyopita. Yani Jumatatu, in short, Jumatatu huwa ina mambo mengi.
Leo sasa ni Jumanne, leo tunateleza tu hivi.
Jumanne huwa una relax kwa sababu Jumatatu umefanya kazi kubwa, Jumanne ya wastani alafu unaendelea.
Yeah. Abana Hassan, tumeanza na story kutoka kwa wananchi, kwa maana klabu ya Yanga.
Naam.
Kuna taarifa ambazo tumeamka nazo, japo klabu kama klabu, na ninakumbuka Yanga wao walishai kusema kwamba taarifa za wachezaji wao ambao watakuwa wanaachana nao moja kwa moja au wanawatoa kwenda sehemu nyingine hawawezi kuzitoa.
Ndio. Ndio. Kuzitoa, ndio.
Sikumbuki kama taarifa ya Andy Bobo Boyeli kurejeshwa na kwenye klabu yake ya Sekhukhune United kama waliweza kuzitoa.
Seko ya Seku United hawajaitoa.
Yes, kwa Yanga wamekuwa na utaratibu huo, na taarifa rasmi ambazo zipo ni kwamba MVP aliyesajiliwa ndani ya Yanga akitokea nchini Ivory Coast kwa maana ya Celestin Ecua ameondolewa, Dudu Washawasha ameondolewa ndani ya Yanga na amepelekwa JS Kabylie kwa mkopo wa miezi 6 hadi mwishoni mwa msimu huu.
MVP. Ndio. Celestine Ecua Washawasha. Dudu Washawasha, ndio. Ndio.
Mimi taarifa kama hii lilikuwa ni swala la muda tu, kwa sababu nilipoanza kumtazama Celestin Ecua, by the way, mchezo ambao aliucheza Yanga Day, nilisema huyu ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi ndani ya Yanga, na kwa wachezaji ambao walipata fursa ya kucheza ule mchezo, nadhani ni wachezaji miongoni mwa wachezaji wachache ambao waliperform vizuri zaidi, na niweza sana kukubali kitu ambacho alikifanya Celestin Ecua.
Alikifanya, ndio.
Baada ya pale, kitu ambacho nilikuja kukishuhudia kutoka kwenye miguu yake na ubongo wake ulivyokuwa unamuamua kufanya maamuzi kiwanjani, nilianza kumuona Ecua ambaye alikuwa na ups and down nyingi, kwamba leo atakupa mechi bora, kesho atakupa mechi 3 au 4 ambazo ni mbaya zaidi na ambazo kila mtu ataanza kujiuliza na kusema huyu ndio yule ambaye alikuwa MVP wa ligi kuu nchini Ivory Coast, ndo huyu tunamshuhudia ndani ya Yanga.
Ivory Coast.
Yaani kuna maswali mengi alikuwa anayatengeneza ambayo tulikuwa tunakosa majibu yake, na tukaanza kuweka sababu nyingi sana, pengine hii ndio inapelekea Ecua kuflop, labda Yanga ndo kuna tatizo kwa maana falsafa ya klabu imeshindwa kuendana naye, labda mazingira ya nchi yetu yameshindwa kuendana na Celestin Ecua, labda kisaikolojia kuna mambo ambayo anayapitia yanayosababisha yeye kutokufanya vizuri.
Ndio.
Mambo yakawa mengi sana. Kwa hizi taarifa, kwa upande wangu hazikunishtua kabisa.
Ukiangalia takwimu zake akiwa na ASEC Mimosas Ivory Coast na kwenye mechi 27 alizocheza, yeye alifunga magoli 13, alitoa assist 12, akiwa na mchango wa magoli 25 na akiwa MVP wa msimu wa 24 25.
25.
Kwa hiyo ina maana wakati Yanga wanamsajili walisajili MVP
Na hapo alifunga pia mabao 13 aliyofunga, yalimaliza akiwa nyuma ya mfungaji bora wa ligi kuu nchini Ivory Coast.
ya wa ligi kuu Ivory Coast. Kwa hiyo wakati anakuja ndani ya Yanga alikuwa na profile kubwa ambayo hata wachezaji wengi waliosajiliwa, unaona wakina Lassine Kouma waliosajiliwa, Musa Bala, Mohamed Doumbia, Musa Bala Conte, yeye peke yake ukiangalia wale wote, ukiangalia yeye ndo alikuwa na profile kubwa kuliko hawa wengine.
Yes. Yeah. Kina Mohamed Doumbia. Yes.
Ukiachana kwamba hao wengine namba zao zilikuwa nabeba, lakini yeye tayari alikuwa ametoka kwenye msimu na tulimtazama sana ASEC, wengi wasiomfahamu vizuri tulimwona katika michuano hii ya kimataifa msimu uliopita, msimu wa 24 25.
Yes. Yes.
Ukimzungumzia Celestine Ecua alikuwa wa moto, unaweza kusema wa moto, lakini ndani ya Yanga amecheza yeye jumla, ukimwangalia amecheza dakika 330 30 akiwa na Yanga ambao amecheza takriban mechi nane, mechi nane, mechi nane, mechi saba za mechi nane za saba za ligi, moja ile ya ambao walicheza ile ya mwanzo ya Yanga Day ambayo alicheza dhidi ya Bandari kutoka nchini Kenya, ndio, na alifunga goli lake kwenye hiyo mechi.
Yes. 330. Mechi 7. Okay. Za ligi, 7 za ligi. Yes. Okay. Yes, kutoka Kenya.
Ametoa assist moja na amefunga goli moja. Kama alifunga goli alifunga dhidi ya Mtibwa Sugar ambao Yanga alishinda goli 2, Mohamed Zimbo akifunga na yeye Celestine Ecua akifunga.
Okay, yeah.
Baadaye akaja akacheza tena michuano ya Mapinduzi ambayo tulimshuhudia visiwani Zanzibar iliyomalizika na Yanga huyu akiwa bingwa kwenye haya michuano ya Mapinduzi, naye aliweza kufunga goli moja.
Yeah.
Huyo ndiye Celestine Ecua akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini ukiangalia kwenye mechi za kimataifa Yanga alicheza kwenye zile mechi za hatua ya makundi, alicheza mechi mbili yes, kwenye zile mechi mbili za mwanzo alikuwa ni FAR Rabat na JS Kabylie.
Kwa maana hatua za awali zile. Yes.
Yeye alicheza zote zile mbili, alicheza dakika, kuna yeye alianza na yeye nyingine zote alianza, ambao alicheza dakika 110.
Yes.
Kwa hiyo ukimjumlisha huyu ni Celestine Ecua akiwa ndani ya klabu ya Yanga, lakini mchango wake aliotoa kwenye hizo dakika na hizi mechi alizocheza haujawa positive sana kwa klabu, na ndio maana tunasikia taarifa za yeye kutolewa kwa mkopo ni kutokana na kwamba ASEC Mimosas hakuna pressure kubwa unapokuja sasa, unapokuja
Yes. Sasa huko ndo tulitaka tuje kuangalia vile viashiria pengine ambavyo vimesababisha huyu Celestine Ecua kushindwa kufanya vizuri ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga.
Malizia hapa afu tutaenda kule kiundani zaidi.
Yes, ndio maana nikasema akiwa ndani ya Yanga kwa katika msimu, unajua kumbuka ukiwa ndani ya klabu ya Yanga kama ni mchezaji matarajio yanakuwa makubwa, na hasa wachezaji wa kigeni wanapokuja wanajua hawa ndio waokozi muda mwingine.
Yes. Yeah.
Tena leo hii mchezaji wa ndani hathaminiwi sana kama anavyothaminiwa mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo ile mchezaji wa kigeni unapokuja, watu kwanza wenyewe wanakupa majukumu.
Yeah.
Yaani wewe kabla hujajipa majukumu au benchi la ufundi alijakupa majukumu, mashabiki wao tayari washaanza kutengenezea majukumu kutokana na profile yako, promo yako unaopigiwa, kwa sababu anakuja ali kama anatuambia hili ni duduasha limekuja lingine, tuliambiwa kuna AI amekuja.
Yes.
Kwa hiyo ukisikia yale maneno yote
Na kuna mmoja mchambuzi mwenzetu mmoja alisema hili ni balaa jipya kwenye ligi ya NBC.
yes. Kwa hiyo ukisikia tayari zile, ukisikia zile profile wanazopewa, kuna mtu mmoja leo kusema watangazaji wetu kuna namna kama huwa wanawanyima haki wachezaji wetu wa ndani, wakiwasifia sana wachezaji wa nje, ndio kutokana na majina wanayowapa, zile mbwembwe tunazowapa na tunavyowapokea, media yenyewe tu inavyowapokea inawapa kwa ukubwa mno.
Wa nje. Yes.
Kwa hiyo ukimwangalia Celestine Ecua naye huenda akawa alienda na upepo huo ambao mpaka leo unaona Yanga wameamua kumtoa kwa mkopo.
Yeah. Yeah. Vizuri sana umezungumza Hassan Saddam. Sasa nilitaka sasa tujikite kwenye eneo ambalo viashiria kwanza ambavyo pengine inaweza kuwa ni sababu ya Celestine Ecua kushindwa kufanya vizuri ndani ya Yanga, kwa sababu inaniwia vigumu kuamini, labda kama unaona utaungana na mimi, mimi binafsi inaniwia vigumu kuamini ya kwamba huyu MVP ambaye alifanya vizuri kwenye ligi kuu soka nchini Ivory Coast akiwa na ASEC Mimosas, na kabla ya kujiunga na ASEC aliwahi pia kufanya vizuri akiwa na Zoman FC ya pale pale nchini kwao Ivory Coast.
Ndio kutofanya, ndio ndio Ivory Coast, ndio Zoman FC ya pale, ndio Ivory Coast, ndio
Kwa ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, ni mchezaji mwenye kipaji, na ndio maana Yanga wakaenda kumchukua kutoka ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas,
Huwezi kwenda kumchukua foreign player, kwa maana mchezaji kutoka nje, ukamleta akawa wa kawaida. Yaani kwa klabu kama Yanga, klabu kama Simba, kwenda kuchukua mchezaji wa nje na kumleta wa kawaida hapa ndani, ili hali wako wa kutosha.
ndio wa kawaida, wa kawaida, ndio
Kwa hiyo mpaka unaenda nje, ina maana kuna kitu ambacho ni extra zaidi huyo mchezaji uko nacho, unahitaji kuja kukiongeza kwenye kikosi chako.
ndio kwenye kikosi chako, ndio
Sasa huyu Celestine Ecua alitoka kule akiwa ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Ndani ya Yanga kuna michezo ambayo ukishuhudia Utumia hata dakika nyingi kutambua kwamba huyu ni big player, kwamba mchezaji wa daraja la juu. Sijui unaelewa. Kuna baadhi ya mambo najaribu kuunganisha kwamba maybe inaweza kuwa ni sababu au ni viashiria ambavyo vilimfanya Celestine Ecua asiwe jambo lolote au si tegemeo kubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Kwanza ninaomba ni heshimu masuala ya kiufundi kwamba labda mifumo ya Yanga ilikuwa haimpi nafasi kubwa Celestine Ecua kuwa selected, kwa maana ya kuwa chaguo la kwanza, lakini pia yeye kuweza kucheza vizuri na kutoa performance bora kiwanjani. Hapo ni kiufundi. Nikija kwenye fakta nyinginezo kwamba masuala ya kisaikolojia, tutakuja tuanze kudadavua kulingana na wewe kama utaungana na mimi, masuala ya kisaikolojia kwamba huyu mchezaji alitoka kule akiwa MVP, matarajio yake yalikuwa ni makubwa zaidi kwamba anakwenda Tanzania, klabu kama Yanga nitapata game time ya kutosha, nitaweza kudeliver kitu ambacho nimedeliver hapa nchini Ivory Coast. Sijui unaelewa.
Maana kuendeleza kukikuza kila alichokianzisha akiwa
ASEC Mimosas.
Kwa hiyo amesema ASEC, ukiangalia ubora wa ASEC Mimosas kwa upande wa vilabu na Yanga, ASEC Yanga iko juu kuliko ASEC Mimosas.
Yes, sahihi. Sasa huyu mchezaji anapofika ndani ya timu anakutana na wachezaji wengi ambao tayari washasimika mizizi yao ndani ya timu. Sasa unapaswa kuonyesha kitu bora zaidi ili uweze kumshawishi mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi kukuamini.
Kukuamini, ndio.
Lakini kitu kingine ni pressure kutoka kwa mashabiki na matarajio yao kwamba we ni MVP kutoka Ivory Coast. Tunatarajia unapokuja kuungana na Pacome Zouzoua, unapokuja kuungana na Maxi Mpia Nzengeli, lazima utakuwa ni mchezaji ambao ufanye mara mbili ya ulichokifanya kule, kwa sababu umekuja kuungana na kundi la wachezaji ambao ni world class, hapo nataka nije kwingine kwamba world class player huko dunia kina Messi na Ronaldo bana. Hapa nasema wachezaji ambao ni top class, kwamba ndani ya timu ni wachezaji ambao wana profile kubwa zaidi. Sababu nyingine nikataka niende kwenye sababu za kimazingira kwamba ametoka taifa ambalo ni tofauti na nature ya Tanzania, kwamba hali ya hewa ambayo iko kule Ivory Coast ni tofauti na hali ya hewa ambayo ipo hapa nchini Tanzania, haswa jijini Dar es Salaam. Kwa hizo mimi naona kama ni viashiria vingine ambavyo pengine vimesababisha huyu Celestine Ecua kushindwa kudeliver vitu vikubwa zaidi ambavyo amewahi kuvifanya akiwa Zoman FC pamoja na ASEC Mimosas.
Unaweza nikubaliana nawe kwa baadhi ya factor kutokana kwanza swala la mashabiki, pressure inapokuja kwenye hivi vilabu vile vya Simba na Yanga, kuna hichi kitu cha pressure ambayo hasa mashabiki wao ndio wanakopa nje. Kama leo mashabiki wao wanaweza kaamua jambo lao kwamba labda sisi hatuingii uwanjani, hawa hatuchezi na hawa tunacheza, na ile ikawa ni nguvu kubwa. Kwa hiyo ina maana hata mchezaji leo akipitia hasa media sasa hizi ukizungumza mitandao ya kijamii ina influence kubwa mno. Ukitazama leo mchezaji anapofanya kosa moja, mchezaji mmoja kwenye uwanjani, utakuta makala nyingi zinamuhusu yeye, vituko vingi. Kwa hata hivi vinavyowezekana miongoni mwa sababu za kumuondoa mchezoni
kwa maana ya pressure kutoka kwa mashabiki,
hasa hususan mitandao ya kijamii. Unaweza kusikutana na mashabiki lakini ukutana nao wapi? Kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu leo unakutana post huyu kakutukana hivi, huyu kaandika hivi, huyu kaandika hivi, vile nao vikachangia. Lakini tukienda kwenye uhalisia tunakubaliana kwamba Celestine Ecua ni mchezaji mzuri, tumeona kwa nafasi aliyoipata akiwa ndani ya Yanga. Sasa linapokuja swala ni yale maamuzi, ni mchezaji ana mikimbio mizuri, unamtazama mmoja one against one anaweza kuvuka vizuri kwa kufanya dribbling za kasi hali ya juu. Lakini sasa shida inakuja pale mwishoni kumalizia alichokianzisha huku. Speed yake ni nzuri, mikimbio yake ni mizuri, namna ya kuwachanganya mabeki, cross zake ni nzuri. Sasa inapokuja ni pale mwishoni kwenye lile box la end product yake ya mwisho ndio inakuwa mbovu, ambayo mpaka sasa nafikiri ndio itakuwa inawezekana ni sababu kubwa ya kumhukumu zaidi kutokana na mechi alizocheza.
end product yake,
Leo tunamzungumzia Andy Boyeli ambayo tulizungumzia amecheza dakika 210 pekee. Kwenye dakika 210 alizocheza Andy Boyeli, Bob amefunga magoli mawili, lakini leo hii ameondoshwa ndani ya klabu ya Yanga. Huyu tunamzungumzia Celestine Ecua amecheza dakika za mashindano ukiachana na Mapinduzi ambao Mapinduzi amecheza mechi zote, amecheza mechi mbili za mwanzo zile ambaye amefunga goli moja ukizitazama, kwa amecheza dakika nyingi ndani ya Yanga, lakini huyu kahukumiwa kwa magoli mawili, huyu kahukumiwa amefunga goli na ametoa assist, lakini amehukumiwa. Kwa unawaza Celestine, ukiachana na sababu za
pressure mashabiki,
pressure ya mashabiki, mimi naweza nikazungumzia swala la mifumo ya walimu tofauti tofauti. Labda tunaangalia amesajiliwa chini ya Romain Folz ambaye ndio alimsajili na alianza kumtumia alipomsajili immediately alikuwa anamtumia kwenye mechi zake kama tunakumbuka, lakini baadaye amekuja Pedro Goncalves ambaye naye ameanza naye ameendelea kumwamini, lakini huenda ameona huyu siwezi kuendana naye kwa moja mbili.
Baada ya Romain Folz alikuja kocha Minuno kwa maana ya Miloud Hamdi.
Hapana.
So Miloud.
Alikuja baada ya nini? Amekuja Pedro Goncalves ndio alichukua. Alikuja Patrick Mabedi kwanza, afu baadaye Roman ambaye Patrick Mabedi alichukua nafasi, baadaye akaja huyu Mwangola ambaye nani huyu Mreno
Pedro Goncalves.
Wote hawa wamekuja na Celestine Ecua akiwepo na alikuwa akipata nafasi ya kuwa anaanza. Tumemwona bora hata unaweza kusema unaweza kumzungumzia ni Boel Bobo, yeye alikuwa aanzi, lakini huyu Celestine Ecua alikuwa anaanza. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unamuona, ilikuwa ni rahisi. Kumbuka mpira ni unaonekana, sio tena wala sio mimi naye tunachokizungumza. Watu wenyewe wamemuona. Kwa kila mtu anaweza kumjaji kutokana na alivyomuona akicheza uwanjani. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikazungumzia swala la walimu, nayo inaweza ikawa ni sababu. Swala jingine la mashabiki, kwa labda pressure ya mashabiki wengi wa Tanzania walichomtarajia na anachokitoa uwanjani sicho ambacho sio ambayo. Lakini ukiangalia ASEC Mimosas, ndio maana akasema kuna wachezaji wengi. Leo mchezaji yuko Dodoma Jiji. Dodoma Jiji unakuta labda mashabiki wenyewe wanahesabika waliopo kule. Hata akifanya nini huna pressure kubwa kama unapokuja katika vilabu vili vya Simba na Yanga ambavyo kila mtu anavitazamia. Yaani ashumu nchi nzima inavitazamia vile vilabu viwili kwa faida zake binafsi. Wewe kama mchezaji unahitaji ufaidike, klabu kama klabu inabidi ipige hatua kimataifa. Kwa hiyo unapokuja kwenye klabu ya design hii ambayo inahitaji mafanikio muda huo, wewe una malengo yako binafsi, klabu ina malengo binafsi, mwalimu ana malengo binafsi. Kwa hiyo unakutana malengo ya watu wangapi? Watu watatu. Mchezaji ana malengo yake binafsi, klabu ina malengo yake binafsi, lakini mwalimu anayekuongoza atakayekupa mbinu kucheza naye ana malengo yake.
Kati ya hivyo nadhani ni kipi ambacho kinapaswa kuzingatiwa zaidi? Malengo ya mchezaji binafsi, malengo ya klabu, malengo ya mwalimu.
Sasa pale wewe unabidi ubaki kustick kwenye malengo yako wewe, lakini lengo kuu ni lengo la klabu, kwa sababu klabu ndio imekuajiri. Kwa hiyo ina maana wewe utastick kwenye malengo yangu binafsi, unakaa nayo na yahitaji hili. Mimi nataka nimekuwa MVP nikiwa ASEC Mimosas ndani ya ligi kuu ya Tanzania, na mimi natakiwa niendelee kuwa MVP kimataifa, inabidi nipige hatua kubwa. Nafanyaje sasa? Lazima niishi kwenye ile falsafa ya mwalimu, ambayo falsafa ya mwalimu ndio hiyo falsafa ya nini? Ya klabu. Kwa hiyo ili ufanyeje usurvive kwenye falsafa ya mwalimu, lazima ufanye vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Celestine Ecua kwenye nafasi aliyopata hajamridhisha mwalimu Pedro Goncalves, ndio maana anaamua sasa kumtoa kwa mkopo, huenda akapate elimu nzuri, akajifunza, apate game time kubwa, aongeze sasa kile. Akiona mwalimu anaweza karudi, anaweza kumrudisha, kwa sababu kumbuka hata yule tunamzungumzia ameenda ASEC Mimosas akitokea Zoman FC kwa mkopo. Lakini baada ya kufanya vizuri ASEC Mimosas akachukuliwa mazima
moja. Sasa mimi nilidhani kwa muda ambao Ecua aliingia kwenye kikosi cha Yanga haikuchukua muda mrefu, mtu aliyekuwa anacheza eneo lile kwa maana ya Clement Mzize alipata majeraha, si ndio? Sasa nilitarajia kwa quality ambayo yuko nayo huyu Celestine Ecua angeingia moja kwa moja na kudeliver na pengine kuanza kumpatia maswali magumu mwalimu kwamba aliyekuwa anacheza hii namba ni Clement Mzize ambaye hivi sasa hatuko naye tena, ila mtu ambaye amekuja ame step up na kuchukua nafasi ameonyesha kitu ambacho kinanishawishi. Endapo Mzize atapona, nitakuwa na nyakati ngumu za kufikiria au kuwaza ni nani ambaye ninakwenda kumtumia mara kwa mara kwenye michezo yetu. Sasa hiyo nafasi ya kuitumia. Na ukiangalia maingizo ya Yanga ambao pia alikuwa anajaribu kupita kwenye eneo lile, unamzungumzia mtu kama Edmund John, unamzungumzia mtu kama Offen Chikola. Yes, sasa ukitazamia wale wote, yani baada ya Mzize kuumia, wote ambao walibakia pale kwa maana ya Edmund John, Offen Chikola pamoja na Celestine Ecua mwenyewe hawakuwa na performance ambayo ilikuwa inamshawishi mwalimu, na eneo lile likakosa permanent starter, kwamba walikuwa na rotate, anaanza na huyu, anaanza na huyu, anaanza na yule kwenye michezo mbalimbali. Sasa Ecua kuna namna ambapo yeye kama professional player alishindwa kutambua gap liko wapi na alishindwa kutambua anahitaji kufanya kitu gani. Ndio maana akaanza kustruggle zaidi ndani ya Yanga. Japo mimi kwa muda ambao wakati nafungua kipindi nilisema siku 169.
Ndio.
By the way ni siku chache sana, siku 169, na sio kwamba kila siku utakuwa unacheza mechi.
Ndio.
Ni siku chache sana kwa mchezaji kumpima. Je, hiyo ndio inadhihirisha kwamba Simba na Yanga ni vilabu ambavyo havichukui wachezaji ambao wanakuja kujifunza. Kwenye scenario ya Celestine Ecua, siamini kama ni mchezaji ambaye alikuwa anakuja kujifunza kitu ndani ya Yanga, labda kujifunza kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania, kuhusiana na mazingira ya soka letu Lakini pia kuadapti mazingira kwa maana ya hali ya hewa ambayo ipo hapa nchini Tanzania.
Hapa nchini.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Ecua kinachomuondoa Yanga ni kitu gani?
Tunaporudi kwenye vilabu vyetu hivi viwili vya Simba na Yanga havijai kuchukua wachezaji kwa ajili ya project. Ni wachache sana ambao wanachukuliwa kwa ajili ya project ya muda mrefu, hasa mchezaji wa kigeni aletwe kwa ajili ya project. Sijawahi kuona kwenye hivi vilabu. Wanapokuleta wanahitaji, wanapokuleta uanze kudeliver.
Uonyeshe kitu.
Yaani hata kama watakupa game time, wakikuvumilia zaidi, wamekuvumilia zaidi ni mwaka mmoja. Yaani huo msimu mmoja wamekuvumilia zaidi, msimu unaofuata yaani misimu miwili tu wao inawatosha kukujaji kwamba wewe ufai. Kwa sababu gani? Hao wachezaji wa kigeni, kumbuka wako in numbers, mnahitajika kwa idadi maalum, idadi ya wachezaji 12.
12 pekee.
Hivi sasa ukikuweka mchezaji wa 12 wakati wewe ni basi kwenye timu, itakuwa ni tatizo. Kwa ina maana wanapokuleta kwenye hivi vilabu vili vya Simba na Yanga, walipokutoa ni gharama. Kumbuka mchezaji wa kigeni ni gharama kubwa. Leo unasikia vilabu vinakwambia kumvunjia mkataba, labda unataka kumvunjia mkataba, labda anapokuja nchini kwako ule mkataba, kumlipa vibali, gharama.
Vibali vile vya kuwapa nia kucheza.
Kwa ukijaribu kupeleleza mchezaji wa kigeni ni gharama kubwa. Sasa ili gharama yake lazima watakapokuleta ufaidishe wao, yani uwape faida walichokuletea, kwa sababu kumbuka ile ni Yes, ile ni biashara.
Utimize malengo ya waliokuleta ndani ya timu.
Wewe unabidi utoe tajiri pale anapokupa na wewe umrudishie alichofanyaje, alichotoa.
Alichotoa.
Sasa ukishindwa kutoa anachokupa, lazima tu akuache, kwa sababu utaona unaendelea kumuongezea numbers wakati humpi chochote. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Leo tutoe tu scenario ya Simba na Musa Kamara, ni golikipa nambari 1 ambaye alikuwa anategemewa ndani ya klabu ya Simba. Lakini wameona kwa sababu ukimwangalia kwa sasa Musa Kamara ni majeruhi, kwa sababu ina maana atachelewa au atatumia muda mrefu kurudi. Wanafanyaje? Wanabidi waendelee kufaidika. Tunafanyaje ili tuendelee kufaidika? Wewe inatakiwa tukupunguze kwanza, tumuongeze mtu mwingine ili sisi tuendelee kufaidika. Utakapokuwa salama sisi tukaona tunakuhitaji tena, tutakurudisha. The same ni scenario ya Ayubu Lakred leo, golikipa wa klabu ya Simba alipata majeruhi, klabu ya Simba ikamuondoa kwenye mfumo taratibu, wakasema akipona atarejeshwa, tukijua ni mchezaji wa Simba amepona, lakini hakuwahi kurejeshwa. Tunarudi pale pale, mchezaji wa kigeni anapokuja ndani ya klabu lazima hakikisha ana deliver. Yaani wakikuvumilia zaidi ni msimu mmoja au miwili inawatosha zaidi. Tena na kwa sasa kama huyu mwingine tu, kama kukocha tu mwenyewe amevumiliwa miezi, amevumilia, tulimhesabu nani huyu wa Dimitri Pantev.
Pantev.
Pantev alihesabiwa ni miezi miwili tu pekee na siku moja ilimtosha wao kumfukuza kazi. Romain Folz the same, miezi miwili tu ilimtosha kumuona kwamba sio chochote. Kwa hiyo ina maana tunaporudi kwenye vilabu viwili vile vile vitakapokuleta uhakikishe unaanza kutoa matunda moja kwa moja.
Sasa swali la mwisho ambalo baada ya kuona taarifa kwamba anaelekea JS Kabylie nikapata swali moja kwamba leo hii Yanga wanamuona Celestin Ecua hafai, hana msaada ndani ya timu, wanamtoa akaweze kupata nafasi ya kucheza, aboreshe kiwango chake. Nikajiuliza swali moja kwamba leo hii JS Kabylie wanachukua mchezaji ambaye amekataliwa na klabu ya Tanzania tena kama Yanga, ila kule kwao wanaenda kuwafaa.
Sasa nikakupa majibu tu kwa mfano. Leo hii klabu ya Simba wamemwacha Che Malone. Ni starter katika kikosi cha timu ya taifa ya Cameroon.
Ya Cameroon, ya.
Leo Simba walimwacha Babacar Sarr. Kama unakumbuka vizuri ndani ya klabu ya Simba watu walimpa, lakini wakasema hafai. Ndani ya JS Kabylie anaanza kiungo mkata umeme pale yuko pale ndani ya JS Kabylie. Kwa hiyo ina maana ni kutokana tu na mazingira ya mchezaji, anaweza kaenda sehemu moja akafanya vizuri, akaenda sehemu nyingine akafanya vibaya. Kwa hiyo swala la maisha ya mchezaji, ndio maana umezungumzia swala la mazingira na sababu nyingine nyingine ambazo kwenye ligi moja anaweza kafanya vizuri, sehemu nyingine asifanye vizuri, lakini all in all mchezaji kama atakakwenda atafanya vizuri ni sawa, akirudi Yanga endapo atamhitaji tena akarudi akaendelea kufanya vizuri ni sawa.
Huyo ni Hassan Sadamu anasema endapo Celestin Ecua ataenda kufanya vizuri akiwa ndani ya JS Kabylie na Yanga wakahitaji kumrejesha klabuni kwao, ni sawa tu, yani ni heri. Sasa haoni shida yoyote. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Paco. Anasema Yanga kuachana na Celestin Ecua kumtoa kwa mkopo ni swala la busara zaidi ambalo limeweza kutumika na kufanywa kwa mchezaji huyo ili kumpa nafasi ya kulinda na kuendeleza kipaji chake. Mpaka wakati mwingine, bye.